Ni askari. Akakuja akaniambia, Njoroge, kuna kazi tumebakisha lakini haiko huku. Iko Mlolongo. Nikabeba wafanyikazi wangu wawili. Nikaele okay, kabla kuwabeba nilienda huko nikafanya quotation yote. Chuma nikamwambia nunua hizi kila kitu. Reba ndipo mambo ilikuwa. Reba nikamlipisa, ninakumbuka nilimlipisa ka 50,000 leba. Na 50,000 sio shilingi mbili. Sasa naona ile madirisha inafaa kujengwa, milango nini. Sasa nikaja nikasafirisha wafanyikazi wangu wote wawili huko. Kabeba tu vitu fulani fulani twa nyumba, kikondoro nini. Na niketi. Sasa apeleka hadi Mlolongo, si wakaanzia kazi. Si wanakula mimi. Wanakunywa mimi. Kazi inazidi kuendelea. Inazidi kuendelea. Wakati inaendelea mimi ninaenda ninarudi, ninaenda ninarudi, venye mambo venye siku zinazidi kusoka, ninawapea kitu, ninawapea hii, ninawapea hii, tunanunua unga. Alafu nilipofika huko nilinunuaga tu besheni, mwiko, vikombe vya plastic, sufuria nilibebaga huko kwangu. Yaani ngoja nikwambie ile siku welding hiyo kazi ilifika ni kuisha. Nikiwa hapa kwa huduma, kabla ishe kabisa nikiwa hapa kwa huduma. Unajua sasa nikiwa hapa ndani nikaona wananitafuta wakuwa Mlolongo. Nikaenda hapo karibu na duka kuwapigia simu area hiyo. Nikaambiwa Pastor Njoroge, mchungaji, unajua machini yako karibu uwe mtu. Sasa ni hii chuma inaweka kwa ya balcony, hii chuma za kuzuia watu waanguke. Si unaziona kwa ghorofa? Kuzuia watu waanguke hizo magrill. Ndio moja iliangukaga na machini zikafuatana. Ikabakiza futi kidogo iwe. Ami pale nikauliza Mungu, yaani machini zangu unaweza kubali ziwe mtu? Mungu akaniambia, si hutaki kuondokea hii kazi. Hutaki kuondokea. Namwambia sasa uwe, si nitaenda jela. Mungu akaniambia utafungwa tu. Unajua Mungu anaweza kuweka mahali na kazi yake iendelee. Siku na wachungaji sasa hivi wako hospitali na wamama wengine wako na vitambaa kama hizi, ni kazi ya Mungu amekataa na wame. Ukienda hospitali ukute mama amejifunga kitambaa kama hii, mmejifunga hii church. Ya ene kara. Hata usije ukimuombea sana ni kukosa kutii Mungu. Ukiona hiyo kitambaa inakuambiaga hapo hapo sababu kutii Mungu imekuwa ni shida. Ngoja nikwambie, nikaambia Mungu ngoja hiyo kazi iishe na sitafanya tena. Mungu akanisikia na kazi ikaisha. Kenya kilikuwa ile jambo ilikuwa very funny na hasara kubwa ni ya kwamba si nimelipwa lipa ya 50,000. Hapa ndio kulikuwa kuwe na faida yangu. Nilikuta hao vijana wawili, kila mtu katika hiyo safari yote nimemlipa 23,000 na mwingine 23,000. Total ni fare yangu kwenda mara kama tano na kurudi Mlolongo. Na Mlolongo sio hapa. Sijui mambo. Ninyi mnajua Mlolongo ni wapi? Kenya niliweza kuletea Mrs. Njoroge siku moja ni ile tubeseni tutatu, sijui tuwili, sahani za plastic na vijiko. Vikombe kadhaa. Na ile godoro nilitoaka kwangu nikaenda nayo. Hata nilipokuletea tena hakukubali sababu ilikuwa tayari imeishaisha. Ilikuwa imeishaisha. Ilikuwa imeisha. Hii fare nini whatever whatever 4,000. Si unaona hata nirudi kwa mfuko. Sasa hapa ni 160 hapa ile hii tu ya kuelekea 160 na hapo. Transformer hatuna hapo. Kuna mama mwingine machini sikiwa na huko aka fundi fulani. Nikapatana naye wa mawe akaniambia kuna mlango anataka nijenge na dirisha mbili. Hizo dirisha si nilipangwa vizuri. Mlango moja na dirisha mbili, si ukilipa 37,000 si ni pesa. Ni pesa mzuri hizo. Faida ni kubwa. Sasa mambo ilikuwa hapa kwenda kupimia dirisha za wenyewe na nje. Napimia na nje. Na ninaambiwa ni yule eccentric kama hizo. Kwa hivyo chuma ikiwa na nje, hujui ndani imeingia hadi wapi. Na mimi naona hapa nje chuma ni hii ni hii. Na naona hii pesa haki nimebaki na faida ya almost 20,000. Faida nilikuwa nimelipa mafuta. Mlango moja na dirisha mbili. Nikiwa nimeendelea nayo mwenyewe akakuja akaiona akaniambia hii sio yako. Si yako. Kwa nini sio yako? Hii chuma sio. Yaani hata ukienda mahali naishi kabla upande balcony hizo hizo mastairs. Kuna mahali kumewekwa. Ni 37,000 zenyewe zikaishia kwa hiyo kazi. Na kuna wakati nilienda kwa bibi yangu nikamwambia hebu nipe 3,000 hapo nilikuwa nimekupea. Nikaweke kwa ile kazi. Alafu mtu fulani tu nikamwambia kwa ile kazi tu anikopese 7,000 imekosa kuisha. Kuna wakati nilienda Meru Niliendaga Meru sina kina Wakaro na hii. Nilienda huko na deni ya hiyo kazi ya mtu nilikopa 7,000 ndio niimalize. Kai madharau, shida kubwa. Ni na hiyo deni nilifikia nikiona huko Meru. Na bado nasikia kuna watu wananitafuta wanipee kazi. Hata niliporudi, si nilirudi nikakuta hiyo machini zimetoka Mlolongo, zimeletwa hapa. Kwenye zimeletwa tena. Unajua kwenye zimeletwa kuna furaha iko imelisha milango na madirisha. Nikasema hivi, juu hii kazi si mimi sitaifanya mimi na mikono yangu. Nitapeana machini na nilipize kazi. Sasa wenye kufanya si nikilipiza kazi nitajua kwa mlango nitabaki na hii, kwa dirisha na hii, kwa hivyo niko kazi. Na hata Mungu nimwambia elewa hapa sifanyi hata sifiki huko. Naye mwenyewe ananiambia nimekuaminia Njoroge, unajua kwa nimesimama na kazi yangu ni kusudi kabisa. Na wakati tulikuwa na revival kwa evangelist masiku hiyo, hiyo wiki. Unajua kwenda kufanya quotation, kumtuma machuma kanunue, ikuje machuma ikuje iwekwe huko, mafundi wafanye kazi, kutoka kuachana na yeye tu kuenda hadi kwa nyumba, stairs sikuweza kupanda. Nilisikia mimi ni mgonjwa, mimi niko na shida hii, nikasikia mimi ni mgonjwa. Unajua nyinyi hamjai kutana na maroho. Unajua nyinyi level yenu hata mkikanyaga kwa shetani hamjuangi mlikanyaga. Kuna maroho inakuaga. Na naoja nikwambie niligojeka. Lakini nikaamuka tu nikauliza Mungu, nini kwa nini nigojeke? Machini zangu hazifanyi kazi tena. Nikapigia mwenyewe nikamwambia Mungu hajaokoka. Mungu, halo, halo. Mungu amesema machini hizo nazitaka kwa nyumba. Hapo ndio aliniambia enda kwa kiatika kesho akutolee hizo machini na hiyo mambo ishe. Si nikasikia nimepona. Kaendelea na hiyo siku. Hii siku nyingine nikaiendea nikaipaki yote na godoro zote na kila kitu. Chochote changu nikaeka kwa huru bado. Hata kuna mzee fulani wa ya Kristo tulikutana naye akaniambia, mchungaji Njoroge, machini zimekataa kazi. Hivyo ananiambia aje na zimekataa. Nikazipeleka Sabati Grace mahali wakati zilifika mahali siko saa hii, Mungu akaniambia machini zake zimefika mahali zinahitajika kufi. Nikawa na amani, nikawa na furaha. Mtu hajaiamini niliacha kazi ni bibi yangu, hajaiamini mpaka wa leo. Na ni miaka ngapi imeisha? Hata wengine ukiwauliza wanaweza kuambia Njoroge ni maliko ili mwingi. Although mimi machini moja after all Mungu aliniambiaga ndio hii workshop isikusumbue tena, machini moja shika pea fulani. Na Mungu akaniambia pea fulani. Na nilimpeaga hiyo machini na nikamuitia kwa nyumba yangu, na sijaiona mwanaume akiwa amelia hivi. Nilipoita huyo mwanaume mzee, amwambie machini wakuwa na bibi, bebeni hii machini. Bwana asifiwe, na waende nayo mpaka nyumbani. Na nikawaambia sitaki hata coin. Machini ya 10,000. Machini ya aeroding hiyo machini mnaonaga ikichomelea sio ya pesa kidogo. Na kwaja nikwambia ikabebwa usiku. Mzee alilia. Na Mungu akaniambia kwa sababu gani hakuniambia nipe wale watu nimezoea kukaa na wao. Aliniambia hawezi lia hivyo. Leo ni wakati mwingine liaga tafadhali. Huyu mzee alilia, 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 alimwaga machozi, yani kulia. Sisemi ile kumwaga maombi machozi kidogo. Alilia na akaambia bibi yake, aki, unajua hii machini nimeitafuta miaka ngapi sijaipata. Na walibeba usiku, na walipoibeba nikajua workshop imeshaondoka mikononi mwangu. Na mpaka wa leo nikapata ama. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, learn to hear God. Msalimie mwambie learn to hear God. Learn to hear who? God. If you not hear God, utang'ang'ana. Na nimekuambia nilitusiwa. Emi. Kuna wakati nilikuwa na kijana fulani alikuwa anaona ni vyema nichape vita. Na mimi nikiona vita pale natorokaga, sitakagi mambo ya vita. Na siku hizo nilipitia mambo magumu. Nakumbuka pale kona ya Bata na mahali nilienda kwa hoteli hapo. Nakuta tukiwa watatu kwa hoteli, tukaanza kuongea na mtu mwingine hapo mambo ya ukimwi. Sisi tulienda kuongea mambo ya ukimwi. Nini?
Tu hapo tunaongea mambo ya ukimwi, kukakuja jamaa mwingine akaanza kusema, mnaongeaje mambo ya ukimwi? Unajua nimesomea hii kozi ya hii magonjwa ama hii ugonjwa. Mnaongeaje hii mambo ya ukimwi hapa? Na hurumia wenye ni wagonjwa, tunataka kujua venye tutakuwa tunaombea. Kwa hapo tu kwa hoteli. Kwa watatu tu, kwa wawili tu, watatu wamekuja. Unajua venye alianza kusema, na msicheze na karia yangu. Mnajua mimi ni pass out ya askari, ni pass out juzi, kuna wakati ni pass out ya askari. Nilienda pass out nini, lakini sijui mambo yangu ikaenda hivi, sitaki mtu anacheza na hiyo mambo ya magonjwa. Hiyo ndio karia yangu. Na yenye niliona anatoa macho hivi nje, nikaona huyu mtu anataka vita. Nikaona huyu mtu anataka vita. Mimi niliondoka kwa hoteli hata siku na nilipeana 100, nilikuwa nirudishiwe 30, hata sikungojea mwenye hoteli atafute 30 anipe. Nilitoka nje nikaingia nikarudi na huku Zenikona, alafu nilikuwa hapo, huyo mtu ananiangalia kwa umbali anashindwa, yule mtu anashika aje nichape. Anashika aje nichape. Wakati huo wote ni kutotii Jehova na mara nyingine nilikuwa nimerushiwa mahali fulani. Bwana asifiwe. Wa leo hiyo workshop Mungu akaniambia, wakati mwingine akaniambia nilipokuwa mwisho nikisumbuka kwa akili, akaniambia siwezi funga mlango kama sijafungua mwingine. Na ndio ni hatari sana uitwe kama mtumishi wa Mungu alafu ukutwe na watu wakuambie Mungu anasema uache kazi ya mikono ukamhudumie. There is a very big process and so costly. Kuna kijana mwingine tulikuwa naye church na alikuwa anaomba na lugha ya mbinguni kabisa. Kuomba kabisa, ukikuja church kama hiyo unakuta anaomba kabisa. Nakumbuka kuna mama fulani nilikuwa nao church. After huo kijana kuomba hivyo, kuomba kabisa. Kuomba, anaomba na lugha ya mbinguni. Huo kijana kuomba hivyo, wamama wengine, mama, hii dunia tuko lazima mjihadhari wa mama. Wamama wengine tukitoka church ninaona wanakimbilia namba yake ya simu, wanataka angalia, wanataka akuje kwa nyumba zao aombe. Sababu yeye anapoamua kuomba na lugha ya mbinguni anaomba kabisa. Ni na akaanza ku access namba za wamama za simu hivyo hivyo hivyo. Na anaomba tu na hiyo lugha ya mbinguni. Kuna wakati ulifika akakuja akakomboa karibu na kanisa yenye nilikuwa nayo. Kanyumba fulani tu alikuwa anakaa. Wale wa mama wanampenda na wale wa mama waliweza kuchotwa mafikira na ule kijana. Unajua sasa walikuwa ndio walimuita akuje plot yao karibu na kanisa. Sasa walipokuja si walikuwa wanaongea na lugha ya mbinguni. Walikuwa na shida yao, walikuwa na mabwana za wenyewe. Tena nipa jihadhari. Walikuwa na mabwana za wenyewe ni na nilikuwa naona Mungu siku moja ataondoa church. Sasa je ya kuondoa ni huyu kijana alikuja, tukua usiku kesani nikasikia darama inapigwa mahali. Darama inapigwa mahali, nikashindwa hiyo kanisa kwani nini? Ukiwa saa moja asubuhi after kesa hii saa nyingine nikasikia huyo ndugu ndiye amefungua kanisa wapi? Na haswa amefungua kwa nyumba yake anaishi. Kwa hivyo mkisimu mnaona sufuria pale iko na maugali, unaona? Na mahali analala, yani hakuna kitu huoni. Sasa yeye nilienda nikamuuliza, umefika hapa aje? Umefikiriaje kijana? Sitaki kumtaja jina. Akaniambia we, hata kabla nikuje kanisa yako nilikuwa pastor. Nikaona ile macho nimeangaliwa nayo tena. Huyu kijana wenye nikasema mimi ngoja niende. We, kabla nikuje church yako Njoroge, I was a pastor. Kumbe ni watu wamemdanganya, walikuwa wamemdanganya kabisa ya kwamba ati mimi niliaminiwa kanisa nikiwa kijana. So wanaona hiyo process kila mtu inamfaa. Ni kweli kabla ni mimi nioe nilikuwa na kanisa nilikuwa naendelesha. Bwana asifiwe. Ule kijana kuna unabii ulimdanganya na akaambiwa aache kazi ya mikono kampuni fulani, huyo anajua. Huyo kijana unamjua yeye? Mama kale unakumbuka tulikuwa pamoja na kazi hizo. Nini? Aliachishwa kazi na akaambiwa Mungu atakuwa anampa chakula. Kwa hivyo aache kazi. Si aliacha. Sasa akaanza kutembea kwa kote nimeienda hata kwingine. Alienda kwa Goma. Unajua kuna mtu ana uwezo tunaweza kuja kwako fellowship ama tuje kwako huduma. Kutokee tu watu wakwambie hiyo ibada haikukamilika. Wale watu wanapenda biashara katika huduma. Bwana asifiwe. Huyo kijana akaanza kwenda kufukuza mapepo kila mahali kila mahali. Siku ya mwisho kumuona nilimuona na koti limefungwa vibaya.
Hivyo na mafuruta ati anaenda kufukuza pepo sijui where. Na akasema kazi ya Mungu lazima iendelee. Huyo kijana unajua alienda mahali fulani kwa pepo za mwenyewe. Unajua kuna pepo za kurushiwa na kuna pepo za mtu kuwa nazo na anajua ni zake. Kuna watu wanakuwa na pepo kwa nyumba na maroho mabaya. Unaweza kuta mama ako na ngozi ya chura kwa kitanda mahali mzee analala, ama manywele, mambo kama hayo. Kuna watu kama hao. Na watu hata wafanye deliverance namna gani, ni gumu sana wawe delivered mpaka wasubmit hizo vitu kwa mchungaji. Haleluya, uliza hiyo neighbor yako kama ako na kitu mahali, ulize kama ako na kitu mahali pengine. Unajua unaweza kuwa hii chachi na kuna tumaji unawekaka chini ya kitanda, ukiharibika unatutumia. Yeah? Tumaji tuko na kabuyu. Ukiharibika unatutumia. Yaani unajua we unaweza kuwa kuna vitu vya imeipewa uweke mahali fulani. Hata ufanye deliverance hapo namna gani, those things will become here in the altar. Bwana asifiwe. Sababu hizo ni zako. Kuna watu wanakuwaka na okay, sio vitu hivyo unafikiria ati vitu ati hizo unafikiria. Ni kama uwe hii church na uko na bwana ya wenyewe. Unafikiri madhabahu itakusaidia mahali? Ama uwe na bibi ya wenyewe? Hiyo ni sanamu. Na unafaa bibi ya bwana ya wenyewe umwambie aende sana. Ama bwana ya wenyewe umwambie aende kabisa. Otherwise hiyo ni Mungu uko naye na ni yako hiyo. Hiyo ndio uko na uwezo wa kusema sitaki. Okay, kuna vitu vingine sio touchable na zionekanagi na macho ya mwili. Hebu tuseme wewe ni mshirika hapa na unakuwaga na wivu. Nani atakuweka wivu chini? Nani atakuweka wivu chini? Hebu tuseme wewe ni mtu wa masengenyo. Ni nani atakufanya uache masengenyo? You are the one to release that go that wewe unafaa kuachilia huo Mungu wa sanamu maishani mwako. Otherwise, hii church mahali tumefika, miungu hizo kama mtu ako na wivu, mtu ako na unafiki, mtu ako na nini hiyo ingine? Yeah? Hizo mamiungu, hizo mambo ya kimwili kimwili. Hiyo mambo hata roho, hata kama mnabii atakuja akwambia uko na wivu, uko na masengenyo, uko hivi, uko hivi, unakunywa pombe wakati tuko pamoja. Hata kama roho hatakuja, itakufa, utaadhibiwa na ni gumu sana uone Mungu na njia yenye anafaa kuonekana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Huo kijana alienda nyumba iko na nyuki, akaenda kufukuza nyuki za okay, mapepo ya mwenyewe, mapepo ya mwenyewe. Na mwenyewe hataki kusema ako na hiyo mapepo. Kwa hivyo yeye anataka tu waombaji waombe, waombaji waombe. Unajua hiyo mapepo alienda kucheza na ule kijana sasa. Alipoenda kucheza nayo akaifukuza, na sababu Yesu yeye ni ya mwenyewe, ikamgojea kwa geti kama nyuki sasa. Kwa geti tu kama nyuki ilimkula. Ilipomkula sasa masimacho ilifura. Alipokuwa anatoka Nairobi akuje na huko tena, simacho imefura sasa, haoni gari bu. Huyo kijana alipumzika hivi na alilala hospitali tu siku kadhaa akaondokea. Ndio nakwambiaga mambo mengine tunafanyaga hapa, don't try at home. Tell your neighbor jua hivyo. Wewe simwambie jua hivi. Unajua nyinyi ambao niko na hii nanyi hii church na wapeaga nafasi ya kuombeana, kuhudumu hapa. Kuna uwezo wa kuambiwa na mtu uje uniombee nitakushota kitu. Si ndio umeitwa? Utaenda na hiyo jaa yako ya pesa na unaenda kama unajificha kabisa utaki. Hata unaweza kuta mtafsiri ameita mtu mwingine wa kuongea na lugha, twende. Nimegundua Njoroge kazi yake ni kutaka kutufinyilia. Oi, hii mambo tuna inakaa wrestling. Wrestling inaambia kwa don't try. Haleluya, tena ndipo lazima ujihadhari ukiwa duniani. Haya, simsalimie mwambie lazima ujihadhari. Hii mambo ya Mungu mnaonaga hapa nikija kutulia hapa Thursday, natulia masaa yangu machache. We! Ni sababu ni mambo inaweza okay, tuseme wewe uko na huduma hapo. Ile unatafsiri ndimi ama anakupea nafasi ya kuombeana hapa. Hata sadaka wewe kuchukua na hapo lazima ujue ya kwamba nini unachukua, sababu kuna ile ruhusa unafaa kupewa na madhabahu ya kuhusiana na masadaka. Ni otherwise unatesa na mambo hiyo, utakuwa kama mtoto wa Eli. Watoto wa Eli na Eli.
Walipocheza na nyama za madhabahu. Maandiko inasema walikufa mapema, na maandiko inasema wakaambiwa boma yenu hakuna mtu atafikisha miaka ambayo ni ya uzee. Kwa hivyo ukitaka kwenu watu wakufe mapema, anza kucheza na masada. Anza kwenda kufanya mambo huna ruhusa ya kufanya, inaletaga shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kwa nyumba yako, unajua hii church nilikuambia siku moja, this is Jordan. Na Naamani aliambiwa kaoge wapi? Si aliambiwa kaoge. Si Naamani alikuwa amejaribu mambo mingi sana. Si alikuwa ameenda kaunti nyingi sana kutafuta matibabu. Alikuwa ameenda kabisa mpaka msichana akatumwa kwake. Alipotumwa kwake akaambiwa kule Samaria kule kuna nabii anaitwa Elisha. Anakutanaga na watu kama nyinyi, anawaombea wanapo. Na maana inasema aliambiwa aje, sikuwekelee mikono mtu anaitwa Naaman, enda ukaoge Jordan. Na alikataa. Alipokataa, watu wake ndio walimwambia kama ungeambiwa kitu kubwa si ungefanya. Lakini umeambiwa kitu kidogo, enda ukao. Na nikakwambia hivi, ukifika Jordan, Jordan ni mahali unasikia kwamba maisha imeanza kubadilikia, umeanza kuhisi kuna Mungu anakukuta, kuna mabadiliko umeanza kuona, umeanza kupona. Mahali hapo ambapo umefika ukahisi ni Jordan yako, hapo ukitoka, it is your end now. Na babu si ulikuwa umezunguka dunia yote. Sasa umefika Jordan unataka kuzunguka tena. Jordan, it is the final to your God now. Unapofika Jordan, it is final. Ni kama Mungu hapa udhani ati ukuje huduma hapa Thursday, alafu Friday uende kwingine. Wewe umeanza kunywa maji ya barabarani na itakuharibiki. Tena nibajua hivyo. Na ikikuharibikia tukosake kujua. Njia moja ya kujua maji na kuharibikia ni mashida unafukusiwa inarudi tena. Na ile mashida ya kufukusiwa ikirudi, ukiona napaka watu mafuta, ni sababu kuna mashida unaweza kuwa nayo inafukuzwa ikirudi, inafukuzwa ikirudi. Ukiona anapaka pakwa mafuta na bado hiyo mashida inarudi inarudi inarudi, pengine unacheza na Jordan. Kianza mchezo na Jordan, mapepo umefukusiwa iko na uwezo wa kukaa ikirudi. Na mwimbaji akaimba akisema, Jereno togerete tia muthiũrũrũ. Ulize hiyo neighbor amekuwa akipelekanaje na Jordan? Haya, simuulize hiyo swali, anapelekanaje na Jordan? Nimesema hivi, mambo umefukuziwa na mchungaji kama mimi uone ikikurudia rudia, there is a problem. Na mimi huwezi nilaumu sababu napakanaga mafuta. Ninafukuzaka mapepo. Maana nasema hivyo? Ukifukuzia watu mapepo ikae ikirudi rudi paka watu mafuta ni siri. Ukiona unapaka mafuta mara 3, 2, 4, 5, alafu the same problem inarudi, in one way or another you are playing with Jordan somewhere. Kuna mambo ninasema hapa, wewe unapata, unajua shetani hahitaji mwanya kubwa ndio akusumbue. Unaona mwanya kama hii? Haleluya. Angalia mwanya kama hii. Mwanya kama hii ni kusema ukuje hii church, uone Mungu, umuaccess, uone, uanze kuona mabadiliko, alafu ukuje mwezi mzima vizuri mapema kanisa, alafu ukimaliza mwezi after 1 month uanze kuja saa 4 na kuota na nusu, already imefungua mlango ya shetani kukusumbua. That one is enough for devil to disturb you. Sababu ako na legal ground. Sasa Wakikuyu mnaibaga hiyo wimbo. Saitani ndũrĩ thawa ingĩrĩire kũ. Ũkĩeheria gĩtĩ rwagwete kĩa mũhunjia tondũ nĩguo mũmenyerete. Rĩu wonire naweza ondoa kĩa mzee ama mama. Ũkĩeheria gĩtĩ kĩa ũcio ũngĩ ũkĩiga gĩaku. Au akerwo ta ũrĩa. Hapo wengine kuna abia yako aje. Bwana asifiwe. Ulize hiyo neighbor, ulize hiyo neighbor hapo na msaidie ambaye muulize anapelekanaga aje na Jordan. Nimekuambia hii kanisa chochote unaambiwa hata uende wapi, God will remain God. Hata uzunguke. Na tukikuja hapa Thursday usikie kama huko akiwa vizuri, ai, hii is Jordan na watu wameiona Mungu hapa. Kwa hivyo Mungu hapa is final. Ukishindwa na hapa anakuachilia kwa hiyo dunia unataka kuachiliwa ndani yake. Na unazunguka na kuna kuwa kuba na Mungu anabaki kuwa. Haleluya. Mungu hapa ndiye ako Uganda. Mungu hapa ndiye ako Tanzania. Mungu hapa ndiye ako kila mahali. Kwa hivyo the moment Mungu anaongea hapa, anaongea hapa. Aje? Akiongea hapa, hata India uende. Labda uende ile kanisa iko na muzaha. Haleluya.
Nasema hivyo sababu tumeingia wakati mwingine wa kufanyia kazi Mungu na kufanya kazi na njia ya ajabu. Haleluya. Uliza hiyo neighbor kama kuna mzaha naona ako nayo mpaka hapo tumefika. Na hii kanisa kama unajua wewe, ukijua uamua yeye ni mshirika wa hapa, tumeambiwa aje? Kuna wakati unaweza fika upitie kwa jangwa. Jangwa sio kitu ya kufanya usivuke. Mimi napitiaga. I normally pass through difficulties. Na mimi kuna mchungaji ambao nilipeakwa na Jehova hii dunia. Nilipeakwa mchungaji hii dunia. Na mimi nikitaka maombi, babu hakuna mtu anahitajiki maombi, lakini sio mara nyingi. Pana ile maombi niliombewa. Naombeakwa, lakini maombi niliombewa mliombewa tukiwa na nyinyi last year. Na tulienda miguu mahali. Mnakumbuka miguu hiyo? Tulienda kusema ni ya saa. Wakati mwingine naendaga na sababu zingine na sababu zingine. Haleluya. Ni sababu mimi ni ule mtu ambaye nilifika mahali kwa kujua ya kwamba Mungu anahitaji hivi, anahitaji hivi na anahitaji hivi. Unajua kuna marafiki unaweza kuwa nao maisha yako ikuwe na giza mara moja. Mnajua hivyo? Mimi hapa kuna watu najua wangekuwa bali isipokuwa ni marafiki. Tena wanaiba marafiki. Haya, zungumza nini mwambie marafiki. Haleluya. Hapa wamuongei sana sababu unaweza kuwa na rafiki fani. Mtu arushwe na Mungu nje na wewe ni rafiki yake. Na mnaongeanga Bwana asifiwe. Immediately you apply that in your life. Wewe shetani, Mungu akasema mjihadhari msikule sahani moja na shetani ama msikunywe kikombe kimoja na nani? Nafikiri kuna mahali utapata shetani physical. Mnafikiri wa mavu kuna mahali utakuta shetani na kinyasa nyeusi? Ati na vest iko na uchafu? Hapana. Shetani amejaa tu huku. Ndio mwimbaji tena akasema kwamba alipo hivyo aje? Naitwa kwina ibo iriibwa tutikaranagia na andũ arĩa angĩ tondũ nĩega karanagia nao tondũ ndũngĩhota gũikara ũrĩ ta nyamũ. Ũndũ ũrĩa mwega no kũmenya gũikara na andũ. Thĩna wa mũndũ ti Ngai kana caitani, thĩna wa mũndũ no andũ arĩa angĩ. Nimekuambia ni Emmanuel, kuna watu naweza kuspotia hivi wawili, watatu, wanne. They could be very far even in money. But because of friends, this is why they are where they are today. Hallelujah. Si ni kama uwe rafiki wa bishop wenye alikuwa ananiua, utakuwa na maisha aina gani? Yeah? Si ni kama uwe rafiki ya mchawi alifukuzwa hapa church siku moja, utakuwa na maisha aina gani wanasema? Mchawi Mungu amfukuze, but huko na simu yake tu na bado mnaambianaga Bwana asifiwe. Usisumbuane na bigu. Hapana. Hiyo maisha inakaa uchawi uchawi ndio utatosheka nayo. Usisalimie yule ndipo muulize marafiki yake ni aina gani? Muulize hiyo swali. Muulize hiyo swali. Haleluya. Hata uponyaji mwingine huwezi pata mkiwa na marafiki wengine. Utachokeza Jordan na itakutupa nje. Na Naamani aliambiwa we enda uo. Na anaambiwa na nani? Na mtumishi wa Mungu Elisha. Enda uoge. Watu ndio walimwambia we, kama ungeambiwa jambo kubwa si ungekubali. Sasa unakataa hii kwa nini? Na umejaribu mambo yo. Kwa hivyo in life mahali tunapozidi kuendelea ni vizuri kujijua ya kwamba kama uko na kikulacho nguoni mwako. Tu uliza hiyo neighbor, unaweza kuwa na kikulacho wewe? Haleluya. Kama uko nacho, sikwambii ukaachilie, hapana. You are the one to blame yourself in future in your life. Mambo itakapokosa kubadili. Haleluya. Lakini leo nataka tuombee roho zetu. Leo leo tunaombea roho zetu. Msalimie mwambie leo tunaombea roho zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaombea roho zetu na ndiposa siku moja zifike. For God so loved the world that he gave his only begotten son in this world, for whoever believes in him shall not but have what? Everlasting life. Mimi nataka leo tuombee roho zetu na ndio Mungu mchana ama siku ya leo. Chochote anaona sio kizuri kwako. Marafiki wote anaona hawakufai maishani. Sababu ni Mungu akuondolee. Bwana asifiwe. Sababu marafiki ambao hawafai spiritually, hapa venye ninaongea hapa, they will affect even your service to God. Unajua unaweza tembea na watu fulani, mkule na wao, mkunywe na wao sana, ukute ya kwamba kipawa yako imeshaondokea na nyota yako imeshachukuli. Yaani, na ni vibaya sana. Kuna watu unaweza tembea na wao boma yako ishe, ama hujui.
Kuna mama fulani hapa tulishiriki na yeye, nikamuona don't go somewhere. Kamwambia mahali fulani. Na nikapataja tu kama Exodus venye inasema Exodus 15:27. Wakafika elimu, wakapaka pale, wakasikia kama wako nyumbani sababu kuna chemichemi na mambo kama hayo. Wakapaka na wakafika kama vile tulikuwa tumefika. Lakini 16 verse 1 inasema dakika ya mwisho, maana inasema pale 16 verse 1 Exodus, wote wakaondoka. Wanaisraeli wote wakaondoka. Nikakwambia ukiona mtu elimu ni Mumisri. Haleluya. Israeli waliondoka wote, walibakia wa Misri pale ndani. As we pray today, mimi nataka ujiombee roho yako kabisa. Otherwise ni vibaya sana binadamu ako duniani uliumbwa kama wewe azuie maisha yako ibadilike. It is very bad. Na unajua spiritual life it affects physical life. Mnajuaga hivyo? Watu wengine hapa kama venye tumeambiwa na katika hiyo Bible study na Evangelist Mary, tumeambiwa ya kwamba maishani mwako unaweza jipuuza, lakini wewe ndio umebeba mambo mengi sana ya kwenu. Kuna watu hapa wakiguswa tu na setani kidogo, kwa mazao kunaanza kumwagika vifo. Nyinyi hapa wengine ndio mnazuiaga kwenu kuwe na masanduku, ndio mnazuiaga kuwe na maajali, ndio mnazuiaga kwenu kurogeke, michanga irogeke, ndio mnazuiaga kwenu kuwe na kansa, kuwe na pressure. Nyinyi hapa na mnajua nyinyi mnangojaga kulipwa na mwili. Nyinyi wengine wenu hapa mkai mimi. Kuna watu wengine hapa wangekuwa ile level niko, wangekuwa wamesumbua washirika sana, ndio watajirike na ile njia wanaona inafaa. Eni Bwana Yesu asifiwe. But let us say that there is God in heaven. Kabisa you might be there sitting down there, na ile huduma unafanya kwa hii kanisa ndio inasuianga mambo mengine kwenyu itendeke. Ni sababu pengine wewe ndiye Gideon. Ni kuna watu wengine nimeiombea hapa nikawaambia na huyu wenu huyu mtu ndiye amekanyagwa na Yesu nyumbani. Na ni vibaya sana kuwa kwa kanisa kama hii na hujui ni nani amekanyagwa na Yesu kwenu nyumbani. Yesu alikuta merikabu nyingi pale katika ziwa ya Genesareti, lakini alichagua ya nani? Si alichagua ya Simon Petro. Kwa nini akachagua hiyo? Haleluya. Unaweza kuwa wewe ndio umekanyagwa kwenu nyumbani, na ukijua ni wewe umekanyagwa, ujue ya kwamba ni ukanyagwa miaka yote hadi Yesu arudi. Utumike ndio baba yenu iwe saving life. Utumike ndio baba yenu iwe excess baraka. Bwana Yesu asifiwe. Alipokanyaga hiyo merikabu tena akasema, edeni murushushe, enda Petro, after ile merikabu kutumika, enda ushushe pale. Akachota nyingi kuliko mbele. Haleluya. Kwa hivyo siri ya kubadilishiwa maisha, siri ya kuinuliwa ni kutii Jehova. Haleluya. You only fear God. Bwana Yesu asifiwe. You only fear God and life will continue changing. Uliza hiyo nipa kama amepata kitu ya kuombea asubuhi ya leo. Haleluya. Uliza hiyo nipa amepata kitu ya kuombea mpaka hapo tumefika. Haleluya. Umepata? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ameona mambo ya kuombea. Kuna mambo umeona unafaa kuachana nayo. Kama huyu pastor nilimsaidia sana siku moja nikakwambia, nikamwambia huyu ni mtu mzuri, hebu pigeni makofi mazuri na mema. Ni kuna wakati ambapo nilimsaidia sana nikamwambia ndugu yangu, mchungaji, you can go very far. But ukiendelea na urafiki wa huyu mtu fulani, nakwambia hautaenda mahali. Nilimkanyaga kwa nguvu sana. Kwa nguvu zaidi, na akanisikia. Angalia sasa mahali amefika. Na anaenda mbali. Bwana, na alinisikia, nilimuitaka na hapo nyuma ya church. Nikamwambia kuja ndugu. Nina mtu nimesikia mnapatanaga naye sana na mnaonekana ni ukweli ama ni uongo. Hakunificha, akaniambia ni ukweli. Namwambia huyo sio mchezo. Huyo ni nyoka hapa duniani. Unajua kuna watu nyoka. Kuna watu nyoka si mchezo, na mtu watu Judas na watu wachawi. Namwambia ndugu, ukiona kitu mimi naondolewa na Mungu, ni Mungu anaona ya kwamba hii siwezi. Hii siwezi. Yesu mwenyewe hakuweza Judas. Leo ndipo huwezi watu wote, mwasalimie mwambie hivyo. Wewe msalimie mwambie huwezi watu wote. Haleluya. Si Yesu mwenyewe alishindwa na Judas akamwacha hapo. Alimpea mkate akasema huu nikimwachia kanisa itaharibika. Let me give him the bread of me. Hii bread ikifika ndani yake kutaliake. Na akaondokea kanisa iachwe na amani, na akafanya hivyo Yesu mwenyewe. Si Njoroge ambaye Yesu ako ndani yangu. Jesus himself. So aliona ni vyema Judas aondokee ndio kanisa iachwe na amani. Haleluya. Tena naiba uwezani na watu wote. Yaani mimi nihubiria mtu hapa miaka 2 3, Mungu aseme hapana kwake. Wewe Mungu wake ukamhubirie. Wanyake tire kuria. Nĩkĩratũmire ume kanitha. Ni mũrutaga mahinda mangĩ kũ rĩu? Tondũ icio ingĩ mangĩarutaga kũ mahinda. Mariam, mwĩre andũ arĩa matuĩke busy tawe mone wega. Karĩ kĩota. Bartimayo alipopona alikuwa tayari Yesu. Hakufuatafuatwa na Yesu tena. Ni lazima hapo tumefika hiyo level tumefika, mjue ya kwamba watu wengi hapa baraka zimejaa hewani za wengine. Si ati wengine hawafai kwa wengine hapa they are supposed to be very far. Shida yao ni mzaha. Tena ni mzaha ni mubaya. Haya, msalimie mwambie mzaha ni mubaya. Mzaha ni mubaya. Haleluya. Na okay, hivyo sababu ikanisa tumeanza muziki wa kwenda kwa ghorofa kuijenga ya mawe na already hiyo process imeanza spiritually. Haleluya. Na ni ngumu sana uijenge, tuijenge hii kanisa na wewe ulimeni venye huko. Ni lazima saa hii ukijua kuna mambo unafaa kuweka chini kama Bartimayo aliambiwa ye na Yesu. Bartimayo kuja. Mungu mwenye ananiita akuje mahali niko akuje. Bartimayo alitupa mavazi yake yote, alitupa vitu vyote baya chini, akaenda kwa Yesu mwenyewe. Sababu kwa Yesu ukiwa na mzaha, ukiwa na mambo maliko, ukiwa na kujiinua, ukiwa na nini, hata uende kwake hamutaweza kuelewana. Lazima atakwambia kwanza weka hii chini, kwanza achilia hii. Ni vyema siku ya leo ukijua kuna mambo inakusumbuaga, haleluya. Hata uwe hapa kuna kimama kia wenyewe kinakuaga na mzaha na wewe kikemee leo. Na ukikanyagiza chini hiyo shingo. Hata ukionea huruma. Ukiona mtu anaingia katikati yako na bibi yako kama mzee ama kama mama, hiyo ni kifo. Kwani Mungu ataje ni kifo wewe usamehe kwa nini? Kataa kabisa. Haleluya. Na ndiposa maisha izidi kusonga mbele na kuendelea. Kwa hivyo leo kama kuna mambo unasikia ndani yako pengine umekuwa nayo kulingana na hapo tumefika, ukienda mbele ya Mungu mwambie Jehova, chunga hii roho yangu Mungu. Nimeona mahali nimekuwa nikikosea, ndio sababu bado nalia maisha. Na unajua wewe ukilia, mchungaji hawezi lia ukilia. Unajua mchungaji kama mimi ni wana wachungaji wa kufichwa na Mungu. Ni na wanakula mikate na nyama. Mama gogo iko ya kuniangalia mimi. Lakini wewe usipojichunga kutakuwa kubaya. Na unahitaji kuendelea maishani, kuna familia inakungojea. Mambo kama hayo yo. Haleluya. Kama Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ndio tufike mahali siku moja. Haleluya. Na tuweze kufanikiwa tukiwa hii dunia. Wake up where you are now. Wake up.